Na milenia, nyinyi ndio wakombozi, unacheki, eh? Na tunataka tushirikiane wakati huu, eh? Vijana na wazee. Nyinyi vijana majensi muwe mstari wa mbele na sisi tuwe mstari wa nyuma, ndio tukianza kuanguka nayo tuanguke nayo mara moja, ndio tufinish hiyo kumalo. Anguka nayo godha godha tena, unacheki. Na unajua mimi ni mzee Kanailo na nyinyi ni Watunguya na nina mnao na nilikuwa nimemhata sana jo na nina mrobotovu. Toeni uradi, nyinyi ni Bogi Ngenje, mimi nitakuwa mwalimu wa Shebeteng noma sana, hata naenda unique advance, eh? Na hii lugha yetu na vijana inabadilika badilika, kama vile tulikuwa tunasema kubonga na vijana, saa hizi ni kubaja na mamorio. Ati ni kubaja na nini? Na mamorio ama kunego na mamorio, unacheki. Na vile tulikuwa tunasema so moja, so moja ni kioo, so mbili ni rwambe, so tatu ni utat, so ine ni vionei na so tano ni mkovoli ama ngongolo. Na nyinyi vijana majensi na milinia, nyinyi ndio wakombozi, na ndio tuweze kukomboa nchi, lazima tukatae kugawanywa na hiyo siasa tunaletewa na wanasiasa ya ujinga ya ukabila, kwa sababu hiyo ndio inatupokonya nguvu na uwezo wa kuchagua uongozi nini, uongozi bora. Zile nchi ambazo zimeendelea na watu wanakaa poa kama China, Singapore, South Korea, haijaendelea ati kwa sababu ya bahati, imeendelea kwa sababu ya uongozi bora. Lakini hapa tukija tukigawanywa na hiyo siasa ya ujinga ya ukabila, tunajikuta tunachagua waizi, tunatoa hii mwizi, tunaleta mwizi mwingine noma kama huyu tuko nayo. Na unajua nchi ni ya wananchi, serikali ni ya wananchi, na ile pesa ambayo inaenda kwa serikali ni ya wananchi. Lakini tukija tukigawanywa na hiyo siasa ya ujinga ya ukabila, eh? Tukichagua mwizi akiingia pale, eh? Inakuwa kampuni yake anatumalizia, eh? Unacheki. Kwa hivyo vijana mshikamane, eh? Umoja ni nguvu, eh? Eh?
Na tukiongelea mambo ya impeachment, mambo ya impeachment ya Gachagua.
Unacheki, eh? Sasa mambo ya impeachment, mimi kwa maoni yangu, eh? Hawa watu, mimi sio mkabila, hata tunatoka sehemu moja na Gachagua huko Mathira, lakini hiyo kwa sasa hivi sioni haja, kwa sababu hawa wote ni kabila moja, eh? Makabila inakuwa mbili, kabila ya matajiri, eh? Waizi, eh? Na kabila ya maskini mlala hoi, unacheki. Kwa hivyo hata akiimpichiwa ama asiimpichiwe, hawa ni watu moja, na tunastahili kama inawezekana, majensi na milinia, eh? Tuwaondoe wote, eh? Tulete accountable government ambaye sheria itashughulikia mtu wote, kwa sababu saa hizi hapa hakuna sheria. Sheria gani, eh? Na inarida viongozi na makateli zao wale ambao wanaiba mabilioni na wanafanya mwananchi wa kawaida awe na umaskini, lakini sheria hapa inashughulikia tu mwananchi wa kawaida kamwizi kadogo, eh? Na mtu wa makosa kidogo kidogo. Kwa hivyo nyinyi Gen Z, eh? Tunamuunga mkono Gen Z na milenia, eh? Mkomboe nchi na tuko nyuma yenyu, ndio mulete uongozi ile tunasema visionary leadership ambayo itachukua sheria na itumie sheria vile ina, eh?
Na maoni yako,
Kama vile unaona nchi inaitwa Singapore, no, South Korea. Saa hizi kuko na mapresident sijui wawili watatu wako kwa jela, eh? Na ndio unaona nchi kama hizo zimeendelea. Kwa hivyo nyinyi majensi na milinia, eh? Nyinyi ndio mtakomboa.
Maoni yako kwa wale MPs wanataka kuimpeach Gachagua?
Sasa mambo ya impeachment, mimi kwa maoni yangu hawa wote, kama ningeulizwa, tungewatoa wote, eh? Unaona hizo ni vita zao, eh?
Mimi nimetoka kwa Gachagua Mathira, lakini siwezi nikamuunga mkono kwa sababu hata wakati alikuwa kwa hivi tulikuwa tunapigania hii mabadiliko, second liberation, eh? Eh? Tukipigana na utawala wa kiimla wa Moi. Si Gachagua alikuwa DO huko Moro, aliua Wakikuyu wengi sana, akatumiwa na Moi, eh? Kwa hivyo mimi hata kuwa Mkikuyu na uongozi wa maana unaweza toka kwa kabila yoyote, hata ile kakabila kadogo kanaitwa Ogiek, kwa sababu kiongozi akiwa mzuri ni mzuri kwa watu wote, sio mzuri kwa, akiwa mbaya ni mbaya kwa. Na ndio unaona hata saa hizi si watu Wakale walitokezea huko nini, walitokezea huko kwao Rift Valley. Hiyo ni kumaanisha nini? Hata hawa wanaumia kama wananchi wale wengine. Kwa hivyo ile kitu ambayo mimi ningesema tuwashe kugawanywa na hiyo siasa ya ujinga ya ukabila. Unacheki? Sasa nikifikisha hapo nafikiria ni sawa.
Ah.